Nataka nikwambie kwamba leo una uwezo wa kusimama nje tofauti kabisa na kundi la watu. Nataka nikwambie kwamba huwa kuna crowd mindset, yaani kuna mawazo ya kundi kubwa la watu ambalo huenda mpaka leo linatesa maisha yako. Nikiwa na maana gani? Inawezekana imefikia hatua kwamba unafanya mambo, unaishi maisha yako, unaendesha maisha yako, unaendesha mahusiano yako, unaendesha familia yako kwa sababu ya mazoea ya watu wengi ambayo ulikuwa umeyazoea. Na watu wengi system hii wamekuwa wakiitumia kwenye kuwarudisha wapenzi wao, kwamba wao wana mindset ya watu wengi kwamba kitu chochote unachokihitaji lazima ukipiganie. Kitu chochote unachokihitaji lazima ukibembeleze kije kwako. Kitu chochote unachokihitaji lazima unyenyekee kwake. Kitu chochote unachokihitaji lazima ukipigie magoti na ukibembeleze kije kwako. Lakini leo nataka anza kusimama nje ya umati wa watu wengi, nje ya umati wa mawazo ya watu wengi. Kitu chochote unachokihitaji kiweke mbali, kidhalau, kipuuze, kidhalilishe, kioneshe kwamba chenyewe hakina nguvu na thamani kama wewe. Mpenzi ambaye unamhangaikia, unayemsumbukia, unayemuona ni bora na wa thamani, ukianza leo kumshusha, kumdhalau, kumuona wa kawaida, ataanza wewe kuona kitu cha thamani. Maisha yako usiendeshwe na hisia za watu. Ukifuatilia ndoa nyingi za mitaani ambazo zimekuwa zikileta changamoto na watu wengi wakiwa ni waathirika au wahanga wa hiyo situation, ni kwamba baada ya kuachana na wapenzi wao wamekuwa ni watu ambao wanawatumia mama, baba, shangazi, mjomba, wifi, kaka, dada, kwamba wapeleke taarifa kwa mhusika kwamba ndoa fulani sasa matatizo haya, wanakuja wanaanza kupitia yale matatizo. Lakini nataka nikwambie, kujadili tatizo sio njia ya kutatua tatizo, bali ni kuamsha machungu zaidi ya tatizo na kukuza tatizo. Unapopitia tatizo, usifocus sana kwenye tatizo, focus kwenye suluhu la tatizo. Nimeachwa na mpenzi wangu, nisifocus sana kutafuta sababu, chanzo na nini, ni focus zaidi kutatua suluhu. Tafuta suluhu, nifanye nini baada ya hili tukio? Kwa sababu ukirejelea tukio, ukirejelea tatizo, unazidi kukuza tatizo na kulipa uzito tatizo na kulifanya ni kama limekuja kuua. Kumbe ni kitu kidogo, ni kama tone tu la maji ambalo halina nguvu kabisa kwenye maisha yako. Leo focus zaidi kwenye suluhu za mambo kuliko kubeba matatizo kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utapanda thamani, utapanda viwango na utakuwa mtu bora. Kitu pekee cha kufanya ni kutojihukumu kwa tatizo lililotokea, kutojiona mdhaifu kwa tatizo lililotokea, kutojiona kwamba umekuwa ni mnyonge, umedhalilika kwa tatizo lolote lililotokea. Wewe sio wa kwanza kupitia matatizo, wewe sio wa kwanza kuumizwa, wewe sio wa kwanza. Maumivu ya mapenzi yameanza tangu Adam na Hawa, tangu pale mapenzi yanaanza. Sasa usijifanye kama wewe ndo mhanga tu. Unayoyapitia haya ni marudio tu ya mambo mengi na watu wengi ambao walishawahi kulia, lakini mpaka leo kulia kwao hakujawahi kuwasaidia, ila kuamua kuchukua hatua, kucheka kwao, kufurahi kwao baada ya kupitia matatizo na kuamini kwamba matatizo hayakuja kuwaua bali yamekuja kuwafungua na kuwafundisha. Ndio maana mpaka leo watu wanafurahi hata kama wanapitia magumu. Nataka nikupe siri moja. Yeyote unayepita naye njiani, unayemuona anafurahi, sio kusema apitii matatizo. Mimi unaona nakufundisha hivi, sio kusema sipitii changamoto, lakini changamoto kwangu nimeshaziona ni kama sehemu ya kujifunza, sehemu ya kuimarika, sehemu ya kuzidi kupanda juu na kupanda viwango, ili nizidi kuishi maisha ya furaha na ninayoyataka hapa duniani. Maisha ya hapa duniani ukiyakabidhi mikononi mwa watu, mpenzi, familia yako, wazazi wako, ndugu zako, jamii yako, yataendeshwa mlama. Ukiyakabidhi kwenye maisha yako mwenyewe, ukayasimamia mpaka mwisho, yatakuletea furaha na amani, na hapa duniani utaishi kwa furaha. Naitwa Johannes John. Asante sana and see you on the next lesson.